Matungu, kaunti ya Kakamega, babake Juma Odhiambo bado amesalia katika hali ya sintofahamu. Anasema mwanawe mzaliwa wa dini ya Kikristo aliacha masomo akiwa katika darasa la nane na kuenda jijini Nairobi mtaani Kibra pamoja na mamake ambako alianza kufanya kazi ya ulinzi kabla ya kujiunga na dini ya Kiislamu. Baadaye walishtuka kusikia kwamba amejiunga na mtandao wa kigaidi kwani alikuwa mtoto mtulivu.
Yeye alikataa kusoma tu. Simu dada yake anasoma tena, si ndio hao wenye wanapita hako kwa college, wamesaliwa mapacha na wanasaliwa mapacha, yeye na msichana. Msichana anasoma, anaweza kuwa amependelea mama, anaenda kuishi na mama, akaishi na mama huko.
Habari za hivi majuzi za kutoroka gerezani na kisha baadaye kukamatwa walizipokea kupitia kwa redio.
Huwezi kataa mtoto yako, maneno ya Mwenyezi Mungu ni mengi na yenye amefanya rika yake ni ndogo, 30 years. Sasa mi nasema chenye alifanya serikali muhukumu, imuongezee hiyo miaka kwa ile miaka yenye alikuwa amefunga, atapata. Kama mimi nimekufa, anaonyeshwa kaburi.
Eric Kairo, Radio Citizen, Kakamega.
Ni taarifa zinazokujia moja kwa moja kutoka Radio Citizen, chemichemi ya ukweli, station nambari 1 humo nchini. Hapa ndipo nyumbani mwa sauti zina.